Yes, as usual tunaendelea sasa. Sasa tukishaendelea hapo, tunakachukua kaka facing kanakokaa upande wa kushoto, tunaangalia ile binding yetu hii ndio ina determine. Kwa hiyo tunaendelea hapa. Namna hiyo. Umeona? Baada ya hapo tukishatengeneza hivyo, tunakuja sasa tunachukua hii hapa zipu tunaishonea hapa. Tunachukua zipu tunaishonea hapa. Tukishachukua hiyo zipu tunakuja hapa kuja hapa, umeona hii hapa inaanzia hapa, tunaishonea hadi hapa. Namna hiyo, kwa sababu ni sehemu nyeti hapa, najitahidi sana kurudisha nyuzi kwa sababu hizi sehemu zikizinguaga huwa zinaaibisha sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kurudia uzi. Kishamaliza hapo, panakuwa hivi. Unaona hapo, shakuwa hivyo, tunaweka pembeni. Tunachukua kingine pia hichi, tunaweka facing kwanza za flies. Tunaweka facing kwanza za flies hapo. Tunaweka facing za flies kama hivyo. Shaweka hivi, tunaigongea hivi. Namna hiyo. Umeona? Namna hiyo. Kishamaliza hapo sasa, kipengele kinachokuja ni kizuri kabisa. Tunakuja kutengeneza mifuko yetu hapa. Nachukua facing ya mfuko moja, tunaiweka hapa. Tukishaiweka hapa, tunaishonea hapa. Hivi vipengele vyote tushafanya, ila wewe kama ndo kwanza umekuja unaweza ukapata faida. Lakini kama ukihitaji vyenye maelezo mazuri kabisa, tutakuwa na link hapo kwenye description ambayo inakuelekeza sehemu ambayo unaweza kupata maelekezo mazuri kabisa ya kutengeneza hii mifuko ya mbele. Nitakuwa na stick kwenye vitu vigeni tu ambavyo hatujajifunza. Kwa maana hata tulipoenda kugundisha hatujaonyesha, kwa sababu kugundisha ni kule kule tu na tushaonyesha. Namna hiyo. Unaweza kaona namna gani vitu vinanyoka, namna gani vitu vinanyoka. Shamaliza hapo, unachukua kitu kingine unaiweka huku. Umeona hapo namna ulivyofanya kwenye mfuko mwingine ndio unatakiwa kufanya kwenye mfuko huu pia. Umeona procedures ni zile zile kabisa. Umeona namna anavyopiga uzi hapa, uzi fulani hivi unakuwa umenyoka. Umeona, sio uzi unakuwa una makona kona, yani kama kona za Yanga. Uzi fulani hivi umenyoka kama kona za Simba, namna hiyo. Sasa tukishamaliza hapa, baada ya kuwa tumemaliza hapa, umeona hapa tunayotumia ni hii hapa. Hii ni facing kama tulivyosema wakati wa kukata. Kwa hiyo hii tunaangalia ni mkono gani unafaa. Unaona ukiweka hii unaona haifai.